Mungu wetu na Baba yetu, tumekuja mbele zako jioni ya leo kusikia kutoka kwako. Tumekuja e Bwana kupokea kutoka kwako Jehova. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa kweli, Roho wa Baba, tunaomba e Bwana ukatusikizishe neno lako, na neno lako likatuongezee baraka zetu za rohoni e Bwana, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena katika semina yetu hii inayoambatana na mfungo kwa muda wa siku 5, leo ikiwa ni siku ya 4, kesho tutakuwa tunamalizia. Na utakumbuka kwamba kichwa cha somo letu kinasema zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Kristo Yesu. Zitambue na kuzifurahia baraka za rohoni katika Kristo Yesu. Na tulisoma kile kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, na nazingatia zaidi mistari ile ya 3 mpaka wa 5 pale. Nitakusomea hii mistari michache. Nasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Sasa nimeendelea kukuambia tangu tulipokuwa tumeanza semina hii ya kwamba ni shauku ya Mungu kuona kwamba watoto wake wanazitambua baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Ni shauku ya Mungu kubwa sana. Anataka tuweke uzingativu wetu katika baraka za rohoni kuliko baraka za mwilini. Na hii imeelezwa hata kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ile kwanza mstari wa 2 pale kuendelea, nilikusomea. Yohana anamwambia rafiki yake Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe, naomba uwe na matokeo bora kwenye utumishi wako, kwenye masomo yako, kwenye ujana wako, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Alafu naendelea pale sema, kama roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo afya yako na mafanikio katika maeneo mengine yote kunategemea sana roho yako inavyofanikiwa. Na ndiyo maana Mungu aliamua kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa, Waefeso nasema, kutubariki kwanza katika baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, kwa sababu anajua Mungu ki-principle, kikanuni kwamba mafanikio yetu yote ya maeneo mengine yanategemea sana kufanikiwa kwetu rohoni. Kufanikiwa kwetu rohoni. Kwa hiyo Mungu akilijua hilo, alianza kutubariki kwanza rohoni, kutupa mafanikio kwanza ya roho. Ndio maana Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za rohoni, kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu.
Baraka za rohoni, kwa sababu wanajua kufanikiwa kwetu kwenye maeneo mengine yote kunategemea wapi? Kunategemea rohoni. Na ndio maana akasema, Yesu akasema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Maana yake anazungumzia mambo ya rohoni. Tafuteni kwanza, kwanza, kwanza ufalme wa Mungu. Kabla hujatafuta kuolewa, kwanza tafuta ufalme wa Mungu. Kabla hujatafuta kuoa, kwanza tafuta ufalme wa Mungu. Kabla hujatafuta chochote, kwanza ufalme wa Mungu rohoni mwako, ufanikiwe kwanza rohoni, kwa sababu usipofanikiwa kwanza rohoni, hata huyo mke atakushinda namna ya kumwendesha, hata huyo mume utaoa sawa, utaolewa sawa, lakini utashindwa kwenda kwa sababu roho haijafanikiwa. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema, nikusomea yale maandiko kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Anasema utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka za rohoni ambazo Mungu aliamua kutubariki kwazo. Ndio maana zile baraka za rohoni zinatufanya upya siku hadi siku. Japo nje tunachakaa, tunazeeka, tunaharibika, lakini rohoni ni wapya kila itwapo leo. Na ndio maana Yesu mwenyewe, kasome kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, wakati shetani anamwambia kwamba nisujudie mimi nitakupa miliki yote ndani ya dakika moja, nitakupa. Yesu alishaelewa principles za baba yake, akamwambia nenda zako, kwa sababu imeandikwa, msujudie na umwabudu Bwana Mungu wako peke yake, peke yake. Kwa sababu Yesu alikuwa anajua baraka za mwilini hazianzi kwanza, zinaanza za rohoni. Kwa hiyo Yesu hakukimbilia baraka za mwilini. Angekuwa anataka kukimbilia baraka za mwilini, angekubali kumsujudia shetani, lakini alijua sio kanuni ya Mungu. Na nilikwambia shetani hawezi kumbariki mtu kwa baraka za rohoni, hawezi. Anaweza akakupa vitu vya nje namna hii, lakini vya rohoni hawezi. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo peke yake. Ndio maana anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za roho zote za rohoni ndani yake Kristo Yesu. Ndio maana shetani hawezi kumbariki mtu kwa baraka za rohoni, hawezi. Atakudanganya tu, atakudanganya kwa vitu vya nje, vitu vya nje, lakini rohoni hawezi. Yesu akamwambia nenda zako shetani, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Maana yake anasema nachothamini ni baraka ya rohoni, sio baraka ya mwilini. Na baraka za rohoni zinapatikana kwa Baba peke yake. Na ndio maana sehemu nyingine akasema itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote wote na akapata hasara ya nafsi yake? Yaani hayo ni maneno ambayo ameyabadilisha tu kwa jinsi nyingine. Anasema hivi, yani mtu atapata faida kama atapata baraka za rohoni kuliko baraka za mwilini. Ndio ndicho anachosema, kwamba wewe itakusaidia nini upate ulimwengu wote huku nje, alafu upate hasara ya nafsi yako? Itakusaidia nini upewe wanawake wote huku duniani, upewe wewe upewe wote? Anasema itakusaidia nini? Upewe wanaume wote huku duniani, waambiwe wao ni wa kwako, watakusaidia nini? Upewe magari yote huku duniani, waambiwe wa kwako, yatakusaidia nini? Anasema utapata faida gani kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako? Maana yake anasema hivi, zingatia kwanza mambo ya rohoni, hayo ndiyo ya muhimu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa ukiangalia hapo kwenye Waefeso hiyo sura hiyo ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, anasema pale, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Moja kati ya baraka za rohoni ambazo tumepewa ni sisi kufanywa watoto wa Mungu. Ni sisi kufanywa watoto wa Mungu. Ni baraka moja kubwa sana ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Hivi leo hii Magufuli angekuja hapa akakwambia leo hii Bwana Gerard, wewe ni mtoto wangu rasmi kuanzia leo, wewe ni mtoto wangu. Yaani ungesikiaje? Maana unasikia yani una change ghafla kwamba yani unajua hapa sasa nimeula, hapa mambo yangu bie. Sasa hapa yuko mtu zaidi ya Magufuli ambaye anasema ametuchagua na kutufanya sisi kuwa watoto wake. Labda nikusomee mistari ambayo itaongezea uzito hapo. Tazama kwenye Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza na ule mstari wa 11 mpaka wa 13. Anasema hivi, anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Huwezi kufanyika kuwa mtoto wa Mungu mpaka umepewa uwezo wa kufanyika, uwezo wa kufanyika. Nje ya hapo wewe utakuwa ni mtu wa Mungu, lakini sio mtoto wa Mungu. Duniani hapa watu wote ni watu wa Mungu walioumbwa na Mungu, lakini si wote watoto wa Mungu. Ili uwe mtoto wa Mungu lazima upokee baraka ya rohoni kwanza ya kufanyika mtoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mtu, wala si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa neno la Mungu. Hiyo ni baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Wakikuangalia namna hii wanakuona vile vile ulivyo, lakini katika ulimwengu wa roho wewe umezaliwa, umemwamini Kristo ukafanyika mwana wa Mungu. Ulipewa uwezo, hujajipa uwezo wewe mwenyewe. Ni Mungu aliachilia uwezo wake ukafanyika mwana wa Mungu. Ni baraka ya ajabu sana. Ndio maana hata unapokwenda mbele za Bwana, yani una uwezo wa kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya baraka ulionibariki, ya baraka zako za rohoni ulizonibariki katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Mimi kufanyika kuwa mwana wako tena, mwana wako mimi nisiyostahili. Unajua wako vijana hapa waliopata bahati ya kumjua Yesu Kristo kabla hawajaingia kwenye ulimwengu. Mimi nasema hiyo ni bahati. Hiyo ni bahati. Ni neema. Sasa unaweza ukasema kwamba mimi labda mimi sina dhambi kwa sababu mimi sijaujua ulimwengu, sijajua uhuni, sijajua kuvuta bangi, sijajua uasherati, sijajua. Yaani wewe ulipozaliwa tangu mimba inatungwa kwenye tumbo la mamako, ilitungwa katika uovu. Soma Biblia vizuri. Kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa. Kwa hiyo ulipotoka tu namna hii, wewe ulikuwa tayari mwenye dhambi, ulikuwa unahitaji wokovu. Pamoja na kwamba hujafanya chochote, lakini kuzaliwa tu na mwanamke kulikuwa kuna dai wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio maana Daudi anasema, mimi nilitungiwa mimba tumboni mwa mama yangu nikiwa muovu huko tayari, nikiwa tayari kwenye tumbo la mama yangu. Na ndio maana mtoto akizaliwa tu, ukimfanyia vitu ambavyo havieleweki, anaweza kukukunjia uso namna hii. Ile hali ya kukunja uso katoa wapi? Na huyu ni mtoto, tukatoa wapi? Dhambi. Ukimfanyia kitu anaweza akafanya hivi, akafanya hivi, akalia, akalia, akasusa hata ziwa la mama yake. Katoa wapi mtoto mdogo? Katoa wapi? Dhambi hiyo yenyewe inatosha kumwambia Bwana, mimi nimezaliwa na mwanamke, sikustahili kuwa mtoto wako, lakini nakushukuru kwa sababu ya baraka zako za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Oh, ukanidaka kabla ulimwengu haujaniharibu, ukanidaka kabla ya ulimwengu haujanivuruga. Nakushukuru Yesu, nakushukuru. Maana unajua unaweza ukadakwa na ulimwengu halafu usitoke huko. Wanasema mshukuru Mungu. Kuna mhubiri mmoja ni kijana, babake ni mhubiri mpaka leo, lakini amezeeka. Kwa hiyo mtoto akanyanyuka na kweli akawa na wito, babake akamwandaa, ndio sasa hivi ameshika huduma ya babake. Yule kijana anaitwa Matthew Hagin. Akamuuliza babake sikio, akamwambia, baba, mimi naona kila siku hapa watu wanashuhudia tu, nilikuwa mlevi, nilikuwa sijui vuta bangi, nilikuwa nani, lakini Bwana akaniokoa. Mimi mbona mambo haya mimi siyajui? Sasa mimi inakuwaje? Mimi inakuwaje? Umeona? Ndio yuko Mungu anasema naye kwa habari ya utumishi, na baba yake anamtengeneza. Akamwambia hii inakuwa kwa sababu hapa kila kitu anayeshuhudia alikuwa mlevi, sijui anayeshuhudia alikuwa sijui muhuni, alikuwa mimi nakuwa ni lazima kwanza nirudi huko, alafu ndio nirudi na mimi nianze. Baba yake akamwambia, no mwanangu, muangalie mtu kama Yeremia. Mungu alimuita akiwa mtoto. Anamwambia Mungu, Yeremia anamwambia Mungu kwamba mimi ni mtoto. Anamwambia usiseme kwamba wewe ni mtoto, lakini utakwenda kwake kila mtu atakayekutuma. Alimuita Yeremia akiwa mtoto, hajui maovu. Kwa hiyo akasema kila mtu Mungu ana makusudi naye, anamuita kwa staili yake. Kuna wale walioitwa wakiwa tayari wameshakaa huko kwenye uovu, lakini kuna wale walioitwa na Mungu wala hawajagusa dunia, nao Mungu amewaita kinamna yake. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake. Usije ukatamani kwamba uingie huko duniani ndio unaweza ukaenda na ukatokomea huko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Sasa anasema ukiangalia kwenye Wagalatia sura ile ya 3 na ule mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema namna hii: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu, mmekuwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani katika nani? Katika Kristo Yesu. Ni baraka ya ajabu sana. Ni baraka ya ajabu sana. Ndio maana kwenye Yohana anasema, wapenzi, sisi tu watoto wa Mungu, sisi tu wana wa Mungu, lakini hatujajua bado tutakavyokuwa. Lakini atakapodhihirishwa mwana wa Mungu, atakapofunuliwa, tunajua kwamba tutafanana naye. Sasa hivi tumepewa baraka ya rohoni ya kwamba sisi tunaitwa watoto wa Mungu. Tunaitwa watoto wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili haijadhihirika bado, ila tutakapomuona siku anakuja, anasema tutafanana naye. Everything will be changed. Ndio maana wakati tulikuwa tunaimba wanasema tutabadilishwa tufanane naye, badilishwa tufa. Lakini kwanza anaanza mabadiliko ya rohoni.
Na ndio maana nitakuja kukufundisha wakati mwingine kwamba huu mwili huu hatutaenda nao. Huu mwili wa kuharibika utavikwa mwili wa kutokuharibika. Kwa hiyo tutakuwa na miili yenye utukufu. Mwili wenye utukufu unaweza kupita hapa, unaweza kupita hapa. Mwili wako wewe hapa haupiti, hapa utakwama, haupiti. Lakini mwili wenye utukufu unapita hapa shwa, unatokezea huko. Ndio miili tutakayokuwa nayo. Ndio maana Yesu alipokufa, alipofufuka, alifufuka na mwili wa utukufu. Ndio maana wanafunzi wake wakiwa wamejifungia chumbani kwao, aliingia akawatokea namna hiyo, akawaambia amani iwe kwenu. Alipita wapi? Na milango yote imefungwa. Ni mwili wa utukufu. Ndio miili tutakayopewa sisi. Haina magonjwa, haina mateso, haina kilio, haina pressure, haina kisukari, ni miili yenye utukufu. Bwana asifiwe sana. Lakini maandalizi yanaanza sasa kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo Yesu. Ndani yake Kristo Yesu. Ndio maana hata wale mabwana walipouliza kwamba kulikuwa na ndugu yetu alikuwa na akaoa mke wa kwanza akafa, yule mama aliolewa na ndugu yao, ndugu yao akafa, yule mama akaja kuolewa sijui na mtu mwingine akafa, akaja kuolewa na mtu mwingine akasema sasa tukifika mbinguni huyu mama atakuwa nani? Yesu akamwambia come on, huko hakuna mambo ya kuoa wala kuolewa bwana. Hayo mambo mnayo tu huko duniani. Huko hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo John, ukitaka kuoa oa hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Huko ndugu yangu hakuna. Hallelujah. Glory be to God. Ukiangalia kwenye Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Ule mstari wa 23 anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo. Maana yake kuzaliwa kwetu kwa mara ya kwanza tulizaliwa kwa mbegu iharibikayo. Lakini anasema mmezaliwa mara ya pili si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kuzaliwa kwetu kwa mara ya kwanza, kuzaliwa na mwanamke, tumezaliwa kwa mbegu iharibikayo. Ndio maana nilikwambia juzi, Adamu wa kwanza alituletea mauti, Adamu wa pili anatuletea uzima. Adamu wa kwanza anatoka kwenye udongo, Adamu wa pili anatoka mbinguni. Adamu wa kwanza ni nafsi hai, Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Glory be to God. Ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo ndio maana Yesu akamwambia Nikodemu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili akaipokea baraka ya rohoni ya Mungu katika ulimwengu wa roho, hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana jambo la kuzaliwa mara ya pili, la kuitwa sisi watoto wa Mungu, usilichukulie poa, usilichukulie poa. Ni jambo ambalo Mungu alikwisha kulikusudia kabla ya misingi ya ulimwengu. Anasema alituchagua katika Yesu Kristo. Anachofanya sasa hivi ni kutudhihirisha tu, lakini uchaguzi alishaufanya siku nyingi. Ndio maana Paulo akijua mambo haya anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Na ndio maana sasa baada ya kwamba sasa umepata baraka ya rohoni ya kufanywa kuwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, Mungu anaongezea vitu vingine sasa huko ndani. Kitu kingine ambacho anaongezea ni tumaini. Tumaini Ni baraka, ni moja kati ya baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Angalia kwenye Warumi. Angalia kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nikuonyeshe kitu pale. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema namna hii: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti, uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Tumaini halitayarishi. Mungu anapokupa baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, ya kukuzaa mara ya pili katika Kristo kwa njia ya neno lake, anakuwekea rohoni mwako tumaini. Na anasema hilo tumaini halitayarishi. Manake yako matumaini ambayo yanaweza yakakufanya utahayarike, lakini ile baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho ya tumaini lililo ndani yako, hilo halitayarishi. Ndio maana jana nilikusomea kwenye Wakolosai 1:27, anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu, ni tumaini la utukufu. Maana yake ni tumaini lisilotahayarisha, ni tumaini linalokufanya usikate tamaa, ni tumaini linalokufanya usife moyo. Hii hajapewa mtu mwingine yoyote isipokuwa mtu aliyemwamini Kristo Yesu. Ndiyo maana watu walio nje ya Yesu Kristo wanapokosa matumaini wanaweza kunywa vidonge wakajiua, wanaweza kunywa sumu wakajiua. Amekataliwa na mpenzi wake na kwenda kujinyonga. Tumaini alilokuwa nalo linatahayarisha. Lakini sisi tuliomwamini Kristo, watu ambao tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, Mungu ametupa tumaini ndani yetu lisilotahayarisha. Ndio maana unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu hujawahi kuona, lakini hukati tamaa. Kwa nini? Kwa sababu una tumaini lenye utukufu ndani yako, una tumaini lisilotahayarisha ndani yako. Anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Kristo ndani yetu ni tumaini linalotufanya tusikate tamaa. Kristo ndani yetu ni tumaini linalotufanya tusife moyo. Unajua, tunapita kwenye dhiki, tunapita kwenye vipindi vigumu, tunapita kwenye vipindi vya kukataliwa, tunapita kwenye vipindi vibaya, lakini hatukati tamaa. Kwa nini? Kwa sababu tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Na moja kati ya hiyo baraka ni tumaini lisilotayarisha. Glory be to God. Kristo ndani yetu ni tumaini lisilotayarisha, ni tumaini la utukufu, hope of glory. Baraka hii watu ambao hawajaokoka hawana. Ndio maana akipita kwenye ndoa yake, kitu cha kwanza kinachokuja tuachane. Akipita kwenye mambo magumu tu, kitu kinachokuja cha kwanza kwenye ndoa yake tuachane. Akipita tu kwenye mambo magumu kidogo, anaona sasa mimi nina faida gani? Anakwenda na kunywa sumu, anajiua. Unaulizwa nini? Eti alikataliwa na mwanamke. Wewe wanawake wote hao wamejaa. Huyo ana specialty gani? Nini? Eti wazazi wake wamemzuia asioe fulani au asiolewe fulani, kwa hiyo kaamua kujiua. Come on. Ni tumaini lisilotayarisha. Wenye tumaini lenye utukufu ndani yao, wanajua kumuita Baba. Wanamwambia Baba, ninapita kwenye mambo magumu. Ninapita kwenye mambo magumu, lakini ninaomba unitie nguvu. Anapata tumaini Kuna nyakati nimepita ngumu sana, hazina maelezo, hazina maelezo, ngumu sana. Nyakati za ugonjwa, nyakati ambazo unajua ni ngumu mno. Yaani nakwenda mahali namna hii, napaki gari yangu pembeni, nakaa kwanza nalia, nalia, yaani naona ulimwengu wote kama vile umeniangukia mimi. Nikiangalia huko sioni ndugu, nikiangalia kushoto sioni mtu anayenitia moyo, nikiangalia huku unajua nitoke, niwapeleke watoto shule, nije niende kazini, nirudi, niwafuate, niwapeleke kwanza magengeni wale wafanye. Yaani nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini sikufa moyo. Nilipambana kulia, kushoto, mbele, nyuma, kwa sababu ya tumaini lenye utukufu lililokuwa ndani yangu. Sikufa moyo, unajua. Mpaka leo namna hii nikiona nimekaa na watoto wangu, nikiona nimekaa na mke wangu, nikiona nimekaa, huwa machozi natoka, namwambia Mungu, hakika sitakuacha maishani mwangu. Ulinitoa mahali pagumu sana ambapo hakuna mwanadamu angeweza kunitoa. Hakuna, unajua hakuna ndugu yote angeweza kunitoa. Nilibaki mimi na Mungu peke yangu. Ninapaki gari namna hii pembeni mwa barabara, nakaa nalia namna hii, namwambia Mungu, why me? Why this at such a time like this? Miaka karibu ni minne, miaka karibu ni minne napita kwenye changamoto ambazo huna furaha rohoni. Lakini nini kilinisaidia? Baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Anasema Kristo ndani yetu ni tumaini, ni tumaini la utukufu. Ndio maana muangalie Paulo kwenye Wakorinto wa pili, kwenye Wakorinto wa pili, kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Anapozungumzia vyombo vya udongo anazungumzia miili yetu. Tuna hazina. Hazina ni kitu cha thamani kama dhahabu au ndio hazina au fedha, kitu cha thamani.